Hello, what's good? This is E Trending ya Rick Media kama kawaida, kama kawa, they call me KIDDE Kid the best. Tunaendelea kupiga story na wana kujua what's going on kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava, lakini inabidi ufahamu pia kuna watu wengi ambao inabidi uwafahamu kiundani zaidi na zaidi. Huenda tunawaona tu juu juu na tunasikia story zao pia, lakini hii huwa ni sehemu fulani fresh kabisa ya kuweza kuchill nao, kupiga nao story. Here we got Fine Boy, Mpemba mmoja hivi au vipi? NEDY MUSIC. Bana, what's good bro? Ni aje?
Poa sana, mambo vipi?
Bana, fresh mzuka.
Mzuka kabisa.
Kupoa yani. Always kwenye video unapoa, afu maisha halisi pia unapoa, so huu nyama ni kawaida yani, ni maisha yako unaishi mule.
Nafikiri mi kwenye video na maisha yangu ya kawaida yote ni kitu kimoja.
Okay?
Yeah.
Kupoa yani.
So kupoa ni kuwa vile ambavyo natakiwa kuwa.
Okay?
Yeah.
Muonekano unakuchukulia simu yani pesa kiasi gani kwa mwezi tufanye makadirio ya haraka haraka?
Nafikiri tupo kwenye kipindi cha kuwaburudisha na kuwaelimisha watu, tukiwaambia tena makadirio ya pesa tutazidi kuwavunja moyo wale tunatakiwa kuwapa moyo.
Okay?
Yeah.
Haina noma bana, tuzungumzie kidogo muziki wa NEDY MUSIC. Umekuwa muziki fulani hivi wa wengine wanaona kama Nedy anafanya bana kujifurahisha na nini na nini, umeona eh? Kuna watu wanaongelea kama vile usiliazi fulani hivi, yani mtu anaona kama hufanyi kwa sababu ya kutafuta hela sana. Unaweza kuzungumziaje kitu kama hicho?
Nafikiri hawafahamu target ambayo niko nayo kwa sababu hata wewe mimi sijiwezi kujua malengo na kile ambacho unakiwazia mbeleni, lakini mimi niko serious na kazi yangu na that's why unaona baadhi ya vitu pia vinafanyika, baadhi ya vitu pia vinakuja, na namshukuru Mungu support ambao wananipatia still inakuwa poa, na nawaomba waendelee kunisupport.
Okay.
Kazi nyingi nzuri ambazo wataziona za userious zinaendelea kuja.
Okay?
Yeah.
Mimi wanapenda sana kuongea ambacho watu wanakuwa nakizungumzia pia mtaani kwa sababu sometimes hawapati nafasi ya kuyafikisha direct.
Okay.
Mtu anapodai kwamba Nedy kazi zake labda anabebwa, nafikiri ushawahi kusikia labda tetesi za chini chini. Huwa unachukuliaje na unaweza kuzungumziaje pia?
Mimi nikizisikia hizo nakosa majibu by the way, kwa sababu kubebwa kiasi gani ama kubebwa kivipi, kwa sababu sielewi kwamba wapi nabebwa. Unajua kitu kimoja ambacho nitakuelekeza katika maisha, wana ile kauli wanasema ukibebwa jishikize ama jibebe ama bebeka. Sasa kama mtu unabebwa ama hujishikizi ama hujishiki ama hujibebi, utaweza kufika wapi? So mimi naamini kila mmoja huwa anabebwa, kwa sababu leo hii unachukua CV yako unapeleka ofisini kwa sababu ya kuomba. Kama ingelikuwa si kubebwa, basi ungeambiwa usiende na CV, nenda wewe kama wewe. So kile ambacho unacho unakifanyia kazi, unapopata opportunity unaitumia na hatimaye unakuta safari inakuwa nzuri. Huenda kila mmoja anabebwa ili kufika safari yake, kwa sababu Mungu anakubariki, unakutana na mtu mwingine anakupa nafasi, unashangaa safari inakuwa rahisi pia.
Okay.
Yeah.
Hivi Nedy anaijua hustling kabisa? Yaani amehustle, anaijua hustle Nedy?
Huenda watu hawajui, lakini mi naijua hustling ambayo sijui nikwambieje, natamani historia yangu kuieleza zaidi, kwa sababu kwenye wimbo wa Amen ni historia ya maisha yangu kabisa 100%. Mimi nimeishi maisha ya tabu sana tangu mwaka 2007 baada ya babangu mzazi kufariki dunia, na ndo alikuwa tegemezi la familia. Mimi nikiwa bado niko shuleni, na namshukuru Mungu, Mungu alinibariki talanta, hii kipaji ambacho leo hii ndo kinasaidia maisha yangu, lakini pia maisha ya familia yangu. So mimi nazijua struggle ambazo watu wengi wanapitia ama mimi pia nimezipitia katika maisha.
Okay. Kwa nini ukaamua kutoa hii ngoma katika kipindi hiki? Unahisi kwamba ilikuwa ni wakati sahihi zaidi au target yako ilikuwa ni nini?
Mi tayari nilishapanga kutoa wimbo mwezi wa 3.
Okay.
Yani target ilikuwa wimbo utatoka mwezi wa 3. Yeah.
Okay. Haya bana, turudi kidogo tu throwback japokuwa Thursday bado, lakini tuongelee hiki kitu pia. Ommy kama Ommy mpaka sasa hivi ana historia gani kwenye muziki wa NEDY MUSIC?
Ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wa NEDY MUSIC kwa sababu ameweza kunitambulisha kwa Watanzania, ameweza kunipa nafasi, lakini kunifanya kama mdogo wake ambaye aliamini kupitia kipaji changu na hatimaye wameamini watu wengine ambao yeye aliwaaminisha na mimi pia katika kazi zangu. Kwa hiyo Ommy ana nafasi kubwa sana.
Okay. Ukaribu wenu kwa sasa ukoje baada ya tetesi kuwa nyingi nyingi na nini kuacha kufanya kazi pamoja?
Unajua tetesi zipo, lakini watu wanaongea ambavyo wanataka kuviongea. Kama mimi sijawahi kuongea ama Ommy hajawahi kuongea, I don't think kama ni kitu ambacho watu wakikiongea kitakuwa sawa. Mimi na Ommy tumebaki kama kaka na mdogo na taendelea kuwa hivyo. Kama ninavyosema, ana nafasi kubwa sana kwangu na nashukuru sana kwa kile ambacho amenibariki pia.
Okay. Back in the days PKP wakati mpo wote na OMMY DIMPOZ, kuna tetesi kwamba Ommy alikuwa akinufaika sana akipiga pesa kupitia wewe. Ni kweli?
Sio kweli, sio kweli hilo neno. Ni maneno tu anaongelea, sio kweli.
Okay.
Yeah.
E bana, turudi tena nyuma bana. Mimi napenda sana ku flashback. Hivi ile kiki ya kutoka na Shishi ulimlipa kiasi gani?
Sijawahi kufanya kiki na Shishi.
Ilikuwa real?
Yaani sijawahi kuongea kitu chochote cha Shishi azin kwamba mimi nafanya kitu chochote na Shishi, kama una kumbukumbu vizuri. Na hata interview yangu ya kwanza nilisema mimi na Shishi ni kama wasanii, yeye ni msanii, mimi ni msanii, kama kusapotiana tunasapotiana, sija kusema kitu tofauti na hicho.
Okay. So zile zilizushwa.
Nafikiri kwa sababu unajua watu wakimuona karibu na mtu wanaongea chochote kile ambacho wanataka kuongea.
Okay.
Yeah.
Kiki ina nafasi gani kwenye muziki wa NEDY MUSIC?
Haina nafasi kwenye muziki wa NEDY MUSIC, that's why hujawahi kuniona miaka 5 yote nikifanya kiki.
Okay.
Yeah.
Haya bana, ukijizungumzia Nedy kama Nedy kwa sasa, hustle ulizofanya, kazi kubwa ulizowahi kuzifanya pia na level iliyopo, unaweza kujiweka katika level gani? Ni msanii wa level gani?
Mimi ni msanii wa level nzuri, level kubwa ambayo namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo niko sasa hivi, lakini nashukuru mashabiki kwa support ambao wananipatia.
Okay.
Kwa sababu level ni vigezo, level ni vile ambavyo vimefanyika na vimetokea kwako. So far namshukuru Mungu kwa vile ambavyo nimeweza kuvifanya kwenye jamii, lakini nimeweza kuvifanya kwa taifa langu pia kulitangaza, lakini pia nimeweza kuvifanya kwenye maisha yangu mimi mwenyewe binafsi, kutoka kwenye nafasi moja kuingia nafasi nyingine. Unajua kwenye maisha ukipiga hatua kutoka chumba kimoja kuingia kwenye nyumba nzima pia ni bonge ya hatua, na inatakiwa uwe proud kwa kile ambacho umekifanya.
Okay, ni kweli.
So mimi nimefanya vitu vingi, japo havijatimia vyote mia kwa sababu nina safari ndefu, lakini sio mbaya kwa sasa nikisema niko proud mimi mwenyewe kwa vile ambavyo navifanya, namshukuru Mungu.
Na hapo sasa tuweke msumari kwamba ndoto yako imetimia kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naweza kusema 60% nimeweza kutimia, japo huenda bado safari ni ndefu. Kila kesho nikiamka, naweza nikaamka kesho ukashangaa vile 60 ambavyo nimevifanya vikaongezeka vingine 10 vikawa vimepungua 50 na kuendelea. Unajua 100 inaongezeka pia, haiwezi kustack hapo hapo kwenye 100.
Okay. Msanii gani ambaye unamwangalia sana kwa ukaribu na unamfuatilia sana as a role model?
Wasanii wengi mi napenda kazi zao. Sipendi tu kwamba ni waige ama sipendi kwamba wawe wanafanya vitu na vifanya kama hivyo, ila napenda kwamba wanakuwa wanathamini vya kwao, wanafanya vitu vya utofauti. Mi napenda creativity kutoka kwa wasanii wowote ambao watafanya. Napenda juhudi ambazo mtu anazifanya katika kazi zake. Napenda kile ambacho anakifanya kikiwa kizuri, kumpa sifa nadhani ni kitu sahihi.
Okay.
Yeah.
NEDY MUSIC ana Diamond Platnumz kwa ndani yake. Hii imekaje?
Haijakaa vyovyote.
Haipo hivyo kabisa.
Haipo hivyo kabisa.
Nedy ni Nedy, sio?
Nedy ni Nedy na huyo Diamond ni Diamond.
Okay, hiyo iko inasemekana. Nipe list ya wasanii wako watano bora kabisa Tanzania pasipo kujali jinsia, wachanganye tu.
Vanessa, Joh Makini, Diamond, Ali Kiba, OMMY DIMPOZ. Wasanii wengi hapo nishataja watano kabisa. Wako wengi by the way, yani sio watano.
Okay.
Wasanii wengi wanafanya poa na nawapenda na napenda kazi zao pia wengi sana.
Okay. Kundi kubwa la mashabiki wako umeshawahi kujaribu kuchunguza ni jinsia gani?
Yeah, asilimia kubwa ni watoto wa kike.
Okay. Unadhani kwa nini?
I don't know, ila nitachokisema ni kwamba mimi namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hiyo pia.
Okay.
Yeah, kwa sababu sio rahisi kuweza kupendwa na kuweza kuaminika na watu wa namna hiyo.
Okay.
Yeah, kwa sababu mwanamke akisema hampendi mtu mwingine anashawishika kusema pia hampendi. Yeah.
Okay. Sawa bana, kuna kipindi ambacho Fine Boy ilikuja na style yako ya uvaaji nini, mabwanga fulani hivi na nini, na ukatangaza kwamba kuna brand ya nguo ambayo inakuja. Hii imefikiaje na imekaaje?
Nikikwambia hutaamini kwamba ilitakiwa nisafiri mimi January, lakini mambo kidogo yalikaa tofauti kulingana na vitu ambavyo viliweza kutokea. Lakini inshallah hilo nalipambania kwa sababu ni kitu ambacho kipo na kitawezekana. Niwaaminishe tu watu kwamba kitawezekana na hizo outfits zitakuja kama zilivyo Fine Boy Brand. Yeah.
Mahusiano bana Nedy, shemeji umweki wazi mzee, tangu unaanza haijawahi kabisa kuwa wazi. Hii imekaaje? Kwa nini?
Kwangu mimi binafsi niliweka watu ama mashabiki napenda wafahamu mziki wangu na sio mahusiano. You know exactly sisi ambavyo tunavipitia wasanii kama wasanii.
Okay. Yeah.
Moja, kutoaminika. Mbili, mahusiano ukiwa nayo yakivunjika yataongelewa maneno mengi. Mkigombana hata kwa kukwaruzana wiki yatatokea maneno mengi. Lakini pia yule umpendaye huenda akapelekewa maneno kisa tu anafahamika na watu ambayo wewe hujafanya. Mimi sijataka kuishi kwenye maisha hayo.
Okay.
Nimetaka niishi kwenye maisha ambayo watu watapenda mziki wangu, watafuatilia mziki wangu zaidi kuliko mahusiano, nikimaanisha personal life.
Okay.
Yeah.
Washikaji wengi sana wanakuangalia nini HB na nini na kila kitu. Unajua mpaka washikaji wanajiuliza, na mimi inabidi nilifikishe pia kutoka kwa wana. Hivi Nedy naye anafukuziaga toto?
Yeah, exactly, why not? Lakini no, simaanishi kwa sasa hivi. Mimi ni mwanaume.
Okay.
Mwanaume napenda, unajua usisubiri kwamba eti mtu hadi akufuata akwambie, "Ah, mimi nakupenda." No, na unajua hicho sio kitu kizuri. Yaani siko proud na mwanamke kunifuata kuniambia ananipenda, lakini akitokea kusema naona ni vizuri ameeleza hisia zake. Lakini pia mimi ni mwanaume ambaye nafuata mtu namwambia ukweli, bwana, 1 2 3, then mambo yanakuwa.
Hujamaliza kutoswa vipi?
Kutoswa like kukataliwa na mwanamke. Siwezi kusema nakumbuka ama sikumbuki, lakini kumbukumbu zangu kwa haraka haraka sijawahi kuambiwa mimi sikutaki.
Okay.
Yeah, sisemi tu azin nasema, lakini sikumbuki neno sikutaki alafu then likaishia hapo hapo. Either anambia sikutaki, lakini kesho atakubali.
Okay.
Yeah.
Hivi unajua kila mtu akiwa chini ya carpet kule, tukiwa nyuma ya kioo nini, huwa kila mtu ana ndoto yake. Hivi star gani ambayo kuwa star wa ndoto zako kabisa unasema nikitusua bana, yani ikiwezekana yule mimi ningedate naye?
Do. Labda mimi sikutaka kudate na master.
Okay.
Yeah, nilipenda mwanamke wangu mimi awe mtu wa kawaida ambaye ataweza kuwa na ile nafasi ya kuniangalia kwa kile ambacho ninachokifanya, kwa sababu nikidate na mtu ambaye anafanya kazi kama mimi, unajua nafasi ile ya kumwangalia Nedy ana miss kitu gani, Nedy hajafanya kitu gani, kidogo itakuwa ngumu. Lakini mwanamke wangu akiwa mtu wa nyumbani, ananiona the way natoka, narudi nyumbani, atanambia leo usivae hivi, kesho vae. Lakini star huenda mkatoka wote pamoja, au yeye akaanza kutoka, au ukaja kutoka, au yeye akawa yuko sehemu nyingine. Na sipendelee ile mwanamke wangu awe mtu wa kutoka toka, leo yuko Dodoma, kesho kutwa yuko Kigoma, yani mimi sipendelee.
Okay. Tumalizie hapo. Hivi ile ligi ya kuvaa kati yako na Janjaro iliishaje ile?
By the way, sikuwa na ligi. Nafikiri ni vitu tu ambavyo vilikuwa vinaongeleka kwa watu, ila mimi na Janja tuko vizuri na nashukuru Mungu kwamba by the way, Janja unavaa vizuri. Congratulations. Sio Janja tu, watu wote wanavaa vizuri, mimi pia navaa vizuri. Ni status ambayo tunatakiwa kuwa nayo kama wasanii.
Okay. Top 3 artist wa kiume ambao wanatisha kwa kuvaa bongo, ipange hapo.
Da, hapo utanipa mtihani kwa sababu naamini kila mmoja anavaa vizuri bro.
Okay.
Yaani kiukweli mimi napenda kila mmoja ambavyo anatoka nyumbani anaenda nje akiamini mimi nimependeza. Yaani huwezi ukasema hawa ndo wanavaa sana. Wote tunavaa vizuri na wote tunapendwa kwa jinsi ambavyo tupo.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka uliwahi kuweka zile lenzi kwenye macho, Nedy ikaleta gumzo sana, lakini sasa hivi watu wanapaka hadi makeup bana, unaonekana wachuchu kabisa nini na vitu kaa hizo. Hii imekaaje kwako Nedy? Kitu gani ambacho huwezi ukafanya?
I think kwa vile mimi ni msanii, kuna baadhi ya vitu naweza kufanya lakini vingine naweza nisifanye kwa sababu ukiutoa unedi kuna mimi binafsi yangu ambayo jina la nyumbani kwetu. So kuna vitu naweza kufanya kama msanii, kuna vitu siwezi kufanya.
Okay.
Yeah.
Ile ya makeup vipi?
Makeup inategemea. No, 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 ile ya kike siwezi kufanya, siwezi kufanya. Siwezi kufanya kabisa.
Na unaweza kuizungumzia ni ubunifu au?
I don't know, yani no comment by the way, no comment. Yeah.
Haina noma. Neno lolote kuhusiana na Amen ikiwa ni brand new project kutoka kwako pia.
Amen ni wimbo ambao kama nilivyosema unazungumzia maisha yangu kwa 100%, lakini naamini unazungumzia maisha ya kila kijana ambaye anapambana, anapitia changamoto, anakutana na vikwazo. Tusikate tamaa, Mungu alituleta duniani kwa sababu hivyo, tuhakikishe hiyo sababu inaweza kutimia leo hii, tuzilinde, tuzilee, tuzisaidie familia zetu na watu wengine pia. So tuhakikishe tunatimiza ndoto kwenye changamoto zozote ambazo tunakutana nazo.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, bro.
Asante sana. Video iko YouTube sasa hivi, lakini wimbo uko kwenye digital platform zote. Link kwenye bio yangu Instagram, NEDY MUSIC Fine Boy. You already know.
Alright. Ebana, we NEDY MUSIC kupitia E-Trending ya Rick Media, the Comic KIDDE Kid the best behind the camera is Ricky TZ. Stay with us.